Alhamisi mpaka ukapata kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ufupi tu kama dakika 2.
Mama ameshasema mengi,
Ndio.
sitopenda kuyarudia, ila kwa maneno machache naweza kusema kwamba mwaka 2022 zawadi ya kwanza ya Boxing Day ni Mungu mwenyewe alinipa, kwa sababu siku naenda kwenye interview nilikuwa najiuliza hata nisome nini, nijiandae namna gani kwa ajili ya interview, sielewi. Kaka akaniambia jiandae tu, wewe nenda kwenye interview. Kaambia sawa. Kwa hiyo sikusoma chochote, mimi nikasema kitu kimoja tu, nataka niwe na utulivu wa akili, nikifika nitajibu nitakachoulizwa. Kweli nikaenda siku ya interview, nimefika nikafanyiwa interview, nimemaliza nikatoka, ilikuwa tarehe 23 ya mwezi wa 12.
Semea kwenye mic inaongea.
Ilikuwa tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka jana. Baada ya kufanya interview, sitosahau ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Imefika saa 3:30 nimeshatoka, ninaelekea nyumbani kwa sababu niliambiwa tutakutafuta. Nimepiga hatua kadhaa baada ya kuvuka barabara kutoka ofisini, napigiwa simu na kaka, naambiwa rudi ofisini, umeambiwa uende sasa hivi hivi unahitajika. Kweli nikarudi. Kufika pale aliyenifanyia interview ni mtu mwingine, ila nikakutana naye akaniambia bosi anataka akuone. Nikaenda kwa bosi, naye akanitazama, akanifanyia interview naye hapo hapo. Nikamjibu vizuri kabisa kila alichoniuliza. Baada ya swali la mwisho tu nikaona ametabasamu, akaniambia upo tayari kuanza kazi lini? Nikamwambia nipo tayari kuanza kazi hata leo, lakini sitokuja leo kwa sababu nina sikukuu zimekaa hapa mbele yangu, naomba nije baada ya sikukuu kuisha. Kwa akaniambia ni wewe tu mwenyewe, ila kuanzia sasa hivi umepata kazi.
Pia Bwana makofi ya shangwe.
Na akaweza kunielezea pia baadhi ya vitu ambavyo nadhani hata wafanyakazi wenzangu leo wakuta sidhani kama walipata bahati hiyo. Aliweza kunieleza tu kwamba umepata ajira hapa, lakini pia bosi utakayefanya naye kazi ni mimi na ni mtu wa namna hii. Akaeleza tabia zake zote. Kwa hiyo akaniambia siku nikija namna hii kazini, ninafoka, ninafanya hivi, nafanya hivi, usione na kulenga wewe, mimi ni mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo akaniandaa, nikajua tayari kwamba siku nikija nikikutana naye hivi nimjue ndivyo alivyo. Kweli nikaondoka Boxing Day tarehe 26, mimi tarehe 27 asubuhi kabisa nikaingia kazini, nikapata kazi, na namshukuru Mungu kuanzia siku hiyo mpaka leo zimekuwa siku za baraka. Japo ile wiki ya mwanzo ilikuwa changamoto kama mama alivyoeleza, nikamshirikisha mama yangu kwa sababu namwambia wewe ndio nitakaye kushirikisha, ndio mwana maombi wangu. Mimi mara nyingi kama kijana kuna muda naweza nikashindwa kuomba, japo napenda kuomba, lakini wewe nitakushirikisha. Akaniambia hapana, nitakupelekea maombi yako kwa mama, mama atakuombea. Kweli akanileta kwa mama akaniombea. Wiki ya kwanza ilikuwa changamoto kwa sababu tunatumia masuala ya kompyuta, najikuta nafanya vitu, ila baada ya kuconfirm mwisho napata response kwamba kuna baadhi ya makosa nimeyafanya. Inaniumiza kwa sababu najua ni sio vitu vigumu na ni vitu ninavyovifahamu. Kwa hiyo inaniuma kuona ninakosea na sipendi kukosea. Ila baadaye kukaa kwenye maombi na nikapata dozi vizuri. Baadaye nikaamua kufunga siku 3. Namshukuru Mungu, kuna matunda makubwa katika kufunga. Kusali tu haitoshi.
Pia Bwana makofi ya shangwe.
Nilijinyima siku 3, na siku ya 3, sio siku ya 4, siku ya 3 kabla sijaimaliza niliona majibu, kwa sababu nilikuwa nafanya makosa makosa makosa. Sasa kwenda ofisini, najua mlioko makazini mnafahamu, kwenda kwa bosi kila siku una makosa na makosa na unaelewa changamoto yake. Ila siku ya 3 bosi mwenyewe akaniita akaniambia, sasa hivi ninapendezwa na kazi yako. Na akashangazwa kwa sababu kama nimeingia kazini tarehe 27, alafu mwezi wa kwanza probation ni miezi 3, kwamba kipindi cha uangalizi, na mimi nikajikuta kuna walioingia kazini miezi 2 iliyopita, mwezi wa kwanza wanakamilisha mwezi wa 3 waajiriwe rasmi. Nikajikuta nimeingizwa kwenye kundi la wale watu, naye akaniambia na wewe pia nimekuajiri rasmi. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakujua, kwa sababu aliponiona performance yangu ndani ya wiki 2 Wakawa wanaona kama kila mtu akija anaona kama nimekaa miezi mitatu minne kwa sababu ya nilivyokuwa ninaenenda. Baadaye anakuja kuingiza documentation kwenye system, ndo anauliza nimekuajiri lini, namwambia tarehe 27. Mwezi gani? Namwambia mwezi wa 12. Hiyo ni katikati ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo sijakamilisha hata mwezi. Akaniambia na nimeshakuajiri tayari na kumbe hata hujamaliza miezi mitatu. Akaniambia uko vizuri sana. Kwa hiyo mimi sikufanya chochote ila nimshukuru Mungu tu, nikasema si mimi ila nakushukuru Mungu kwa sababu unatendea na mimi.
Asante sana. Asante, nashukuru.
Baba, nadhani.
Haya, ubarikiwe. Mama, tusiendelee tena, muda unaenda.
Nashukuru pia kwa ajili mtoto wangu mdogo Gloria alikuwa na hali fulani ilikuwa inamtesa sana, nimempeleka sana hospitalini.
Ndio.
Akawa anapimwa hata vipimo vikubwa sana, lakini ilikuwa ieleweki shida ni nini.
Geukeni Bwana tu.
Lakini mama amemsaidia, amemfanyia maombi, amekaa sawa, ile hali sioni tena. Namshukuru Mungu sana.
Wewe amepona.
Namshukuru, amekaa vizuri, amepona baba.
Sawa.
Amepona sana.
Sawa.
Namshukuru Mungu.
Sawa. Barikiwe. Nyanyua mikono juu. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda hii, inatosha kabisa mbele za Mungu. Shukuru tu Mungu. Kama una nia mbaya, mshukuru Mungu. Haleluya. Amen. Amen. Basi unaweza ukatoa shukrani yako.